Matatizo ni yako sana katika maeneo yetu haya ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Ningependa kuzungumzia kidogo kuhusu sana magonjwa yanayokamata shingo na kichwa. Nitaongelea kuhusu goita. Goita ni ugonjwa, ni tatizo ambalo liko sana kwa upande wa kanda ya Ziwa. Kutokana maeneo mengi ya kanda ya Ziwa tunakosa madini ya iodine. Kutokana na ukosefu wa hayo madini unakuta wanawake wengi wanapata. Kwa upande wa goita wanawake ndio wanaoongoza ukilinganisha na wanaume. Na nikiwapa tu mfano toka 2020 mpaka 2022, kila unapoattend clinic hauwezi ukakosa wagonjwa watatu wanne wa goita. Kwa hiyo mnaweza mkaona ukubwa wa tatizo ulivyo. Ukiacha ya matatizo ya shingo na kichwa, pia kuna tatizo la allergy. Nadhani nikiongea allergy kila mtu tayari kichwani atakuwa ametambua allergy ni kitu gani. Ningependa kuelezea kwamba hii naona imekuwa ni endemic disease na it's very serious. Ninafikiri kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na ukuaji wa kampuni, naweza kusema industries, kwa sababu sasa hivi kila ukikaa clinic zaidi ya wagonjwa 7 wana tatizo la allergy. Allergy ni tatizo ambalo mtu anakuwa anapata dalili za chafya, kuwashwa koo, pua na masikio, na saa nyingine pia kwenye macho unasikia macho yanawasha au yana mchanga, na kwenye masikio pia unasikia masikio yanawasha. Ukiacha yakiendelea huwa saa nyingine yanatoka machozi, na ikiendelea serious ni kwamba mtu anapata shida ya kupumua. Kwa hiyo kwa kuongea tu hivi kwa kifupi, mtu unaweza ukajua tayari mimi nina mojawapo ya dalili katika hizi. Na hii inatokana na mabadiliko yetu ya hali ya hewa na wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo baada ya kuwa na haya matatizo,
Ni mategemeo yetu kwamba collaboration hii itatusaidia sisi katika maeneo mbalimbali. Huwa mara nyingi tunanufaika kupata ujuzi kutoka kwao, kwa sababu wenzetu wao wana vifaa vingi zaidi na facilities zao ni nzuri zaidi yetu. Kwa hiyo wanapokuja hapa wanatunufaisha na sisi huwa tunanufaika kwa kupata hata vifaa. Huwa wanatuletea vifaa ambavyo ni vya gharama na ambavyo tunasema delicate, yani ambavyo uharibikaji wake ni rahisi sana. Kwa hiyo collaboration itatusaidia kupata vifaa ambavyo vitatusaidia katika utoaji wa huduma kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo wagonjwa wetu watapata huduma bora zaidi. Lakini sio kwa vifaa tu, lakini tutanufaika pia kujifunza mambo mengi kutoka kwao. Wanapokuja huwa wanatufundisha mambo mbalimbali, wanatushirikisha wanachokifanya kule. Kwa hiyo kupitia training, tunasema sio formal training lakini on job training au capacity building, mtu anajiendeleza akiwa kazini. Kwa hiyo mtu anakuwa na ujuzi zaidi na anakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kutoa huduma kwa wagonjwa.
Between Weill Cornell and Bugando and the Catholic University goes back many years. And we know several of the doctors from different international meetings where we have met. But this is the first time we have actually traveled to Mwanza. So it is a pleasure to actually come and be here, physically see the center, and actually meet more of the doctors that we've not met before. So Cornell's Medical School has a long relationship with Bugando, and we have faculty who are here in other specialties, so in internal medicine, pediatrics, infectious disease. But in otolaryngology, we don't have much of a collaboration yet. So we know from our colleagues who have been here in other specialties that the collaboration has been very strong, training our residents in things that you do here that we don't do, and then training your residents and faculty on things that we do that you don't. And so it's been a very good exchange, and it's been going for many years. So in ear, nose, and throat, it's going to be relatively new, but the relationship between Bugando and Weill Cornell is very, very solid and long-standing.